Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia nitakuwa naye Mchungaji Musa Mika pamoja na Mchungaji Robert Tuvako. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Na tupo katika somo la 9 juma hili, ambapo somo hili linasema kwamba chimbuko la uzima. Na nikukumbusha kwamba bado tupo katika robo ya 4 ya mwaka 2024. Ni kuombe Mchungaji Tuvako utufungulie kwa ombi somo letu hili na katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, halafu tuweze kuendelea. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Tuombe. Mwenyezi Mungu mtakatifu, Mungu mkuu, muumba wetu, mwokozi wetu, tunakutukuza. Tunakusifu kwa sababu wewe ni upendo, wewe ni mwema. Na kwa namna hiyo umetupatia fursa hii sisi pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili tutafakari mada ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya wokovu wetu. Hivyo leo tunapojadili juu ya chimbuko la uzima, tunakukaribisha ukawe kati yetu, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tueleze namna ambavyo inatupasa kuelewa. Tunaomba na kushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen. Asante sana Mchungaji Tuvako. Basi moja kwa moja tunakwenda katika somo letu hili la 9, chimbuko la uzima. Mchungaji Mika, ningetamani sana utukumbushe kile ambacho tuliweza kujifunza hata kwa muhtasari katika somo lililopita ambapo lilikuwa ni somo la 8. Nini ambacho tulikiangalia katika somo hilo la 8? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Somo la 8 lilikuwa na kichwa kinachosema kutimiza unabii wa Agano la Kale. Yohana aliendelea kutuonyesha kwamba Yesu ndiye yule Masihi, lakini mara hii akionyesha kwa kutumia kilicho katika maandiko, kile ambacho kilitamkwa juu ya Masihi katika Agano la Kale na jinsi ambavyo kimetimizwa katika Agano Jipya.
Ndio.
Kwa kweli ni Yohana ametaja vitu kadhaa. Kwa mfano, tuliona juu ya usaliti wa Yuda, tuliona juu ya Yesu kuingia Yerusalemu, tuliona juu ya mapokezi yake. Kwa hiyo tulikuwa na vitu vingi ambavyo tulivitazama, vyote ambavyo vilihusiana na Masihi moja kwa moja na ambavyo Yohana anasema Yesu alivitimiza, na kwa hiyo vinatosha kuwaambia watu kwamba Yesu ndio yule Masihi. Lakini tuliona pia watu wale wa chini na wa juu. Tuliona Yesu akiwakumbusha kwamba wao ni wa chini lakini yeye ni wa juu. Yaani wao ni wa mambo ya ulimwengu huu, lakini yeye anatoka kule juu, na kuonyesha jinsi ambavyo wao kung'ang'ania hali yao hiyo kulikuwa na athari katika swala la wokovu. Nia ya Yohana mwenyekiti ni kwamba watu waamini kuwa Yesu ndiye Masihi kisha waokolewe.
Ndio.
Yeah.
Asante Mchungaji Mika kwa maelezo hayo kuhusiana na somo la 8 ambalo lilipita. Ni kushukuru pia kwa kuweza kutukumbusha. Mchungaji Tuvako, katika somo la 9 chimbuko la uzima linashughulika na nini hasa ili somo la 9? Na au tutaona kitu gani hasa? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Kama kuna somo ambalo ninaamini kulingana na mtazamo wangu nilivyoiona robo yetu ambayo tunaendelea nayo hadi sasa katika masomo 8 ambayo mchungaji Mika amemalizia kulizungumzia hilo mpaka hapa, nadhani hili ni somo ambalo linatia moyo kuliko yote, namna ambavyo linalenga katika kutusimika katika chimbuko halisi la uzima wetu. Na hivyo tunapoangalia somo hilo leo tunaangalia kutokana na fungu la kukariri Yohana sura ya 14 aya ya 6 ambayo inasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio.
Hivyo ndivyo inavyosema hiyo aya ya 6 ya sura ya 14 ya Yohana. Na hivyo kwa namna hiyo, juma hili kama ilivyo mjadala wetu wa leo, tunaangalia yeye ambaye alikuwepo kabla ya Ibrahim kuwepo, na yeye ambaye kirai kinakuwa ndilo jina, mimi niko.
Ndio.
Na hivyo tunamtazama katika mantiki hiyo ya yeye ambaye ni kwa kweli sio tu mwanadamu kati ya watu, ni Mungu Aliyekuwepo ambaye amekuja kulingana na Yohana sura hiyo ya 14 na kulingana na kitabu cha Yohana amekuja kuwa kati ya watu. Hivyo leo tunaangalia pia swala la udhihirisho wa Mungu kupitia kwa Bwana Yesu kama tulivyopewa na Yohana, lakini Yohana Mbatizaji pia, alafu namna ambavyo licha ya vithibitisho vyote wapo waliomkubali, lakini wapo pia waliomkataa. Na hivyo tunajifunza leo namna gani ya kuepuka kuwa kwenye kundi linaloonekana lilimkataa Bwana Yesu, lakini la pili, namna ya kusaidia wale ambao wapo katika hatari ya kumkataa Bwana Yesu.
Ndio. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa kuanza kutuonyesha kile ambacho tunaweza kukiangalia katika somo hili la 9. Mchungaji Mika, Yesu alikuja hapa duniani kwa sababu gani? Kwa muktadha wa somo letu hili la 9 au tutakalojifunza juma hili, kwa sababu gani hasa? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Nadhani inakita katika kichwa na fungu letu kuu.
Yeah.
Ndio.
Kama alivyoeleza pasta, yasema mimi ndimi njia, kweli na
Uzima.
Uzima.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo tunaweza kusema kama sehemu ya awali ya kujibu swali lako, alikuja ili awe njia.
Ndio.
Alikuja ili aturejeshe kwa Baba.
Amina.
Alikuja ili atutengenezee daraja la kututoa kule tulikotengwa katika utumwa wa dhambi, turudi kule tulikokusudiwa kuwa tangu awali.
Mm-hmm.
Yohana aliisema vizuri zaidi aliposema katika Yohana 1 mstari wa 29, maana yeye alisema kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ndio.
Na kwa kuwa kitu kilichotutenga zaidi na Baba ni pale tulipoanguka dhambini. Kwa Yesu alikuja kwa ajili hiyo. Lakini ni vizuri kukumbuka katika aya zile niseme tatu za awali katika Yohana. Aya ya kwanza ambapo inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mungu.
Hili Yohana hataki likosewe.
Mm-hmm. Kabisa.
Pamoja na kwamba anawaambia huyu alikuja ili aende afe, lakini hataki kabisa. Kwa hiyo analiweka wazi kwamba alikuwa hivyo. Na aya ya pili ilikuwa inasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, ambayo siku moja tulijadili hapa mwenyekiti, tukasema aya hiyo inatukumbusha kwamba Mungu Baba na Yesu ni nafsi mbili tofauti, walikuwa pamoja, na kwamba Yohana anazungumzia juu ya uwepo wa milele wa Yesu, milele ya kabla hajaja hapa na milele zinazoendelea, na kwamba Yesu ni nafsi inayojitegemea.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini aya yetu ya leo ni ile ya 4 ambaye anasema ndani yake, of course ametajwa kwamba ni muumbaji, lakini anasema ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Mm-hmm.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Ndio.
Somo letu la juma hili linasema chimbuko la uzima.
Mm-hmm.
Kumbe Yesu ndiye chimbuko la uzima.
La uzima. Mm.
Ni vizuri kutazama, nadhani siku ile tulikaza neno hili kwamba si kwamba Yesu ndiye uzima.
Mm-hmm.
Maana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Kweli uzima. Mm.
Na tukasema hapa tuna maana ya leo, mwandishi ameweka vizuri, siku yetu tulikuwa nasema ni ile kanuni ya uzima, chanzo cha uzima, kile kinachofanya vitu vianze kuwepo na kile kinachofanya vitu viendelee kuwepo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kwamba huyu ni Yesu, na neno hili limetumika sana na mwandishi ametuonyesha, of course tulisema hata siku ile, na tunaweza kusema kwamba tuna uzima wa aina mbili.
Mm. Mm.
Tuna ule uzima wa kwetu hapa ambao tunazaliwa, tunaishi, tunakufa.
Mm.
Lakini kuna huu uzima ambao tumezoea kuita uzima wa milele, au ambao Yesu ambao ndio Yesu. Yesu ni anasema yeye ni uzima.
Mm.
Na katika Biblia mwandishi ametuandikia neno la Kiyunani la zoe linaloonekana mara 36 kwenye Injili ya Yohana, ambayo ni kama 25% ya matumizi katika Agano Jipya.
Mm.
Kwa hiyo utaona Yohana katika kitabu kimoja robo ya muonekano mzima.
Mm.
Kwa maana nyingine Yohana amelitumia mno, amelitumia mno.
Mm. Sana. Mm.
Na ingawa maana yake ya kuwa chimbuko la uzima inabakia hapo hapo bila kubadilika, lakini mwongozo wetu unatukumbusha kwamba sehemu nyingi alizotumia lilikotumika limemaanisha zaidi ya chimbuko la uzima, limemaanisha pia wokovu.
Ndio. Mm. Ndio. Amina.
Kwa hiyo anaposema kwamba atatupatia uzima, ana maana atatuokoa kutoka katika dhambi.
Mm.
Na limetumika hivyo katika sehemu nyingi. Katika Yohana 3:15 anapozungumzia kama yule nyoka wa shaba alivyoinuliwa,
Ndio.
alafu akasema awe na uzima wa milele. Huu unaotajwa uzima wa milele ndio huu unaotumia neno hili la msingi linalotumika kumaanisha uzima ulio ndani ya Yesu.
Mm.
Yohana 4 mstari wa 14 na wa 36, Yohana 6 inataja kwamba yeye Yesu anatupatia uzima wa milele. Anao uzima wa milele. Na ukitaka uende zaidi, nadhani sitakuwa nimeenda mbali, ni kwamba yeye ni njia, yeye ndiye njia ya kutufanya turejee ambapo tutaishi katika uzima wa milele.
Mhm. Ndio.
Yeye ndio anakidhi yale mahitaji.
Mm. Mm.
Lakini mwandishi amependa mapema tusisahau kwa alipotumia kielelezo kile ambacho kipo katika kitabu cha nadhani ni Yohana 3 mstari wa 14 na 15.
Mm. Ndio.
Labda niguse tu mwenyekiti. Yohana 3 mstari wa 14 tumeisema sana, lakini anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Musa, baada ya watu kuumwa na wale nyoka wenye sumu waliokuwa wanaua, ile sumu ilikuwa ya kufisha mwenyekiti, na walikuwa wanakufa, lakini Musa alitengeneza nyoka, aliambiwa tengeneza uweke pale, ni kama sanamu tu ya nyoka. Akawaambia wale watu, ukiumwa kimoja tuinua macho utazame, huna cha kulipa, ni kutazama tu utapona. Sasa najua wako ambao walikuwa wanasema, shaumwa inasaidia nini? Hawakutazama, walikufa.
Ndio.
Mm.
Lakini wale waliotazama walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu waliliamini lile neno.
Kabisa.
Amina.
Na kwa sababu ya imani, uzima haukuwa unatoka kwa yule nyoka wa shaba.
Mm. Mhm.
Ile imani ilikuwa inawapeleka kwa yule aliye chimbuko la uzima, atoae uzima. Na kwa hiyo walipona. Na mwandishi anasema vivyo hivyo Yesu naye aliinuliwa.
Mhm.
Aliinuliwa katika msalaba wa Kalvari, na yeye mwenyewe alikuwa amemwambia Nikodemo kwamba hivyo hivyo alivyoinuliwa Musa, mwana wa Adamu naye atainuliwa.
Ndio.
Na sisi kwa kweli tuishaumwa na nyoka zamani.
Ndio.
Mm.
Tunakufa. Actually Paulo anaisema kwenye Waefeso anaposema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu.
Ndio.
Kwa sisi, ila Kristo akatuhuisha. Kwa hiyo kabla hatujamtazama Kristo, sisi ni wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Kwa hiyo mwito ule ambao kwamba walitakiwa waamini watazame ndio ambao Yohana anauleta kwetu, kwamba haidhuru tuko kwenye hali gani, inua macho mtazame Yesu. Na hapa kutazama kunaweza kuunganishwa na maneno mawili. Kuna maana ya kuamini na kuna maana ya kumkubali.
Yeah.
Kuamini kwamba kweli Yesu ametufia na anaweza, nikimpa maisha yangu, ana uwezo wa kunitoa katika hali hiyo.
Yeah.
Na Yohana ametuambia kwamba wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Mm.
Amen.
Aliwapa huo uzima, aliwapa uokovu.
Yeah.
Na nadhani tunapojadili leo ni vizuri tujue kwamba tunachotakiwa kufanya, pamoja na kwamba tumeumwa na yule nyoka, ni kuinua macho yetu na kumtazama Yesu, kumwamini,
Mm.
Ndio.
tazama kile ambacho Mungu amefanya na kumshukuru Mungu na kujisalimisha kwa Mungu. Suala la kuponya kama ilivyokuwa kwa nyoka wa shaba, nyoka wa shaba alikuwa haponyi, lakini hapa Yesu aliye chimbuko la uzima atatuponya, atatupatia uzima wa milele na atatupatia na uzima.
Ni shukuru sana Mchungaji Mika, tumwangalie Yesu Kristo, chimbuko la uzima. Mchungaji Tuvako, maneno uzima wa milele, Yanatuongoza kuelewa nini hasa kuhusu namna ambavyo tunaweza kuweza kupokea huo uzima.
Yeah. Mm.
Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nimeshukuru jinsi mchungaji Mika alivyozungumzia Kristo Yesu kwamba ndiye chimbuko la uzima, ambaye uzima umo ndani yake, yeye ndiye chimbuko, ndiye mwanzo.
Uzima.
Sasa unaponiuliza juu ya maneno uzima wa milele, pengine nijibu kwa namna hii kulingana pia na mwongozo wetu mambo mawili. La kwanza kwamba maana ya maneno haya uzima wa milele ni nini hasa?
Ndio.
Lakini la pili, tunaupokeaje huo uzima wa milele? Sasa la kwanza linaweza kuwa vizuri kwa maelezo ambayo yapo kurasa 112 na tukizingatia yafuatayo. Kama kuna kirai ambacho kimetumiwa sana katika kitabu cha Yohana, kama ambavyo tumeona ile neno zoei ambalo linamaanisha uzima.
Naam.
Lakini pia katika sura ya 6 ya Yohana, uzima wa milele, kurudiwa rudiwa. Najua tena kurudiwa huko sio kujaza ukurasa, ni msisitizo. Ni namna ambavyo hata wakati mikate mitano samaki wawili walivyobarikiwa na kulisha watu zaidi ya 5,000, Bwana Yesu alikusudia kwamba waliokuwepo wajifunze. Si kwamba yeye amekuja kuwa mfalme kama Kaisari, bali amekuja kudhihirisha ndiye mkate wa uzima.
Amina.
Na hivyo hii hoja ilikuja kwa kielelezo cha kitendo halisi kama sitiari inayoonyesha kwamba yeye ni nani. Ungeweza kujiuliza kama mwingine tulipokuwa tunalitafakari hili mahali kwamba kwa nini ya kujiita samaki? Lakini main cause, katika mlo wa kawaida wa Mashariki ya Kati, chakula kilicho muhimu katika mlo ni kile ambacho kilikuwa ni nafaka, na hivyo ngano au mkate unawakilisha kile hasa ambacho kinachukua sehemu muhimu ya chakula. Bwana Yesu asemapo yeye ni mkate wa uzima, baadaye wanapomfuata anawaambia mnatafuta ile mikate. Sasa mjue sio ile niliyokuwa nazungumzia kwa kutenda vile. Nilimaanisha ni mimi sasa ambaye ndiye mkate wa nini? Wa uzima. Na hivyo la kwanza ni hili ambalo naomba nisome ibara ya kati ukurasa huo 112. Maneno haya, kirai uzima wa milele au kirai chenye kulingana na hicho, kwa maana kinaonekana kwa mara ya 17 katika Injili ya Yohana. Unaona inavyorudiwa. Anasema msemo huu hauhusu kuwepo kwa roho au kuwa sehemu ya nafsi ya milele au kuwa katika dhana nyingine fulani ya kuwa katika nusu kaputi au katika anga. Badala yake msemo huu unahusu nguvu ile inayotoa uhai. Nguvu inayotoa uhai inayoleta wokovu na maana kwa kuwepo kwetu sasa na kwa maisha yasiyo na ukomo Bwana wetu atakaporejea.
Amina.
Ibara inaishia kwa kusema kama vile Bwana Yesu alivyoweza kuwa mwili, vivyo hivyo ufufuo ambao yeye anauzungumzia unatokea katika muda na nafasi katika mwili wa kibinadamu. Huo ni ufufuo kutoka kwa wafu, kufanywa upya kwa maisha ambayo tuliwahi kuwa nayo katika Edeni. Hiyo maana ya uzima wa milele imekaa hivyo. Msemo huu unamaanisha uzima ambao kwa sasa Mungu ametupatia, lakini pia utakaothibitika wanadamu walio hai watakapokutwa hai wakivishwa hali ya kutokufa, uzima usiokoma. Watakaokuwa walilala katika Kristo watakapoamshwa na kuvaa mwili pia usiokoma, usiokufa, ambao ni uzima wa milele. Yeye ana uzima wote, ana uzima wote. Na hivyo kwa maana hiyo uzima wa milele hapa ni ule ambao hauna kikomo. Lakini sasa tunaupokeaje? Hili swali ni linaishia mahali pazuri sana. Kwa nini ni muhimu lirudiwe rudiwe hivi? Kwa sababu tunakumbuka mwanzoni kabisa tulipozungumzia imani kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, tuliona kwamba kitabu kizima hakitumii nomino imani, lakini vitenzi: kuamini, mumwamini, tunaamini, vitenzi. Sasa kwa nini tunazungumzia uzima wa milele hapa? Ni kwamba tunaona namna ya kuupokea. Tunaupokeaje?
Naomba nisome aya chache tu mwenyekiti. Katika sura ya 3 ya Yohana aya ya 13, no, 15 na 16 itatutosha. Katika sura ya 3 ya Yohana, ili kila mtu, pengine nianzie ile pia aya aliyosoma kwa muktadha, mchungaji alisoma aya ya 14, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. 15, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hivyo kuamini ndio namna ya kumwezesha mtu kuupokea uzima wa milele. Kujua hakutoshi, kumwamini ndiyo njia inayomfanya aweze kupokea. Mwenyekiti, wakati Bwana Yesu alipomuuliza Petro ikiwa yeye pia ataondoka pamoja na wanafunzi wengine, Petro alijibu akiwa amevuviwa na Roho wa Mungu ya kwamba twende kwa nani Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Na hivyo hili likawa ni ufupisho wa maana ya wokovu. Maana ya wokovu na jinsi ya kuupata hautokani na falsafa za Kiyunani zilizokuwepo nyakati hizo, haukutokana na historia zilizokuwa zimekumbatiwa na Wayahudi, lakini ulitokana na kumjia yeye chimbuko la uzima. Ndipo uzima wa milele unapopatikana. Na hivyo ni kwa imani tu tunaamini kwamba Yesu Kristo alikuja kuishi hata kwa niaba yetu. Leo tunaamini, hatujamuona sisi kwa macho, lakini kwa namna hiyo tunapoamini, imani hii inatujia kama karama, na kwa namna hiyo tunadhamiria kuchagua kujisalimisha kwa Yesu. Tunapojisalimisha kwa Yesu katika namna ya kuamini hivyo, tunapotubu na kukabidhi maisha yetu, dai la damu yake lina maana. Tunadai damu yake ambayo ndio inaleta msamaha na utakaso wa dhambi. Ndivyo tunavyoupata uzima wa milele.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo mazuri kabisa kuhusiana na uzima wa milele, hayo maneno ya uzima wa milele. Mchungaji Mika, kila jambo linakuwa na hatua, hatua moja huanzisha hatua nyingine. Ni hatua gani muhimu mbili tu ambazo ningetamani uzielezee tunazojifunza katika juma hili zinazohusu hasa kuwa Mkristo, hatua za kuwa Mkristo? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Hatua mbili muhimu sana zimetajwa katika sura ya Yohana 1 aya ile ya 12 na 13.
Ndio.
Moja ya aya ambazo tunazisoma mara nyingi sana. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Waliozaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mwenyekiti, zamani nasikia waliokuwa wanaoa mzee huko aliweza kakutana na mzee mwenzake wakapatana, ukaambiwa utaenda kuoa pale.
Ndio.
Mkataba unaanza kufungwa mapema.
Mkataba wazee wanapatana kule na marehemu Pastor Mtani alikuwa na namna ya kusema, na alikuwa anaziita ndoa za kupangwa. Na sasa watu wanasema lakini ampendane, asema mtapendana hapo hapo mbele.
Ndio.
Huenda kweli walitokea wakapendana, au huenda mazingira yalivyokuwa, basi waliishi tu kwa sababu taratibu zimewekwa.
Yeah.
Na wakati mwingine sheria inaweza ikawa nzito, ukakuta kwamba unalazimika kuwa mtiifu.
Na baadaye inakuwa ni mazoea.
Lakini ukitaka kumposa mtu vizuri, unahitaji kumfahamu.
Yeah.
Ndio.
Kumfahamu.
Yeah.
Sababu kumfahamu kuna kuonyesha uzuri wake.
Yeah.
Na ule uzuri unakuvuta.
Yeah.
Na wewe na nyakati zingine utakusema, wow, huyu ndo nilitaka.
Ndio.
Nadhani ni huyu huyu.
Yeah.
Na wakati mwingine anasema ngoja tuongeze muda kidogo nielewe na kitu fulani.
Yeah.
Kadri ule uzuri unavyoonekana, una hatimaye unafanya uamuzi.
Yeah.
Ambao tunasema ni uamuzi ambao unatokana na wewe kuelewa.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi unatarajiwa ule uamuzi utakuwa thabiti na unakupeleka mahala ambapo utapafurahia. Aya hii ya Yohana inazungumza kwamba waliompokea.
Mhm. Mhm.
Swali ni kwamba wanampokeaje?
Mhm.
Paulo aliandika mahala fulani, sikuchukua lile fungu, akiwa anasema wamwaminie wasiyemjua, wamjueje wasipojulishwa au wasipofundishwa, na wafundishweje asipopelekwa mtu.
Mhm. Mhm. Aha. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa awali zile hatua mbili unazozungumza mwenyekiti, hatua ya kwanza ni kumwamini,
Ndio.
ni kumwamini.
Yeah.
Na lakini ili uamini kuna hatua hii ya kumfahamu.
Ndio. Mm.
Unamwaminije? Kutokana na yeye kufunuliwa.
Mhm.
Anafunuliwa kutokea wapi? Kutoka katika maandiko yake matakatifu.
Yeah.
Najua kuna sehemu inayofanywa na uumbaji wa Mungu, lakini neno lililoandikwa hufunua zaidi vizuri zaidi juu ya neno, yule neno ambaye anatajwa katika Yohana.
Mm. Ndio. Mhm.
Na mwenyekiti, ni vizuri kusema mapema, hii yote ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mm.
Mm. Mm.
Roho aliyeongoza uandishi ndiye huleta akalifunua lile neno vizuri, na bila shaka akafanya mawili.
Yeah. Mhm.
Moja, akakusaidia kwanza kuona jinsi ulivyo na hali mbaya.
Mm.
Unajua
Mhm.
kwamba wewe ni mhitaji,
Ndio.
Ndio. Mm.
wewe hali ulio nayo sio nzuri, lakini tena akakuonyesha kwamba usio na wasiwasi, kuna tiba iko hapa.
Mhm. Ndio.
Ndio.
Anafunua uzuri wa Yesu, uzuri wa Yesu.
Yeah.
Shetani angependa Yesu awekwe tu kama anayetisha, anayekuja kutuadhibu, anayekufanyaje, lakini Roho anauweka ule uzuri, na anauweka kama tutaruhusu mioyo yetu afanye hivyo.
Mhm. Ndio.
Tulipokuwa tunaenda chuo, nakumbuka kusomea chuo cha uchungaji, nilikuta maneno fulani yaliyokuwa yamezoeleka. Anasema kwamba inabidi unlearn
Ili ule.
ili ulearn, yani unaenda na mawazo.
Yeah.
Zamani watu walikuwa tunaenda, mwenyekiti, labda nitastop hapo kidogo, lakini zamani tulikuwa tunaenda tukiwa tunaelewa tayari.
Yeah.
Ndio. Mhm.
Kuna vitu tumebeba.
Mm. Naam. Asante sana, asante sana Mchungaji Mika. Najua tunakwenda mapumziko mafupi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, alafu tutarejea tena. Nadhani pia tukirejea baada ya mapumziko, Mchungaji Mika utaendelea na kile kipengele ambapo uliishia hapo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kabla ya kwenda mapumziko, Mchungaji Mika alikuwa akieleza kuhusiana na zile hatua mbili muhimu tunazojifunza katika juma hili zinazohusu kuwa Mkristo, na ningependa pia uweze kuendelea, na ulikuwa umeendelea, umeshaanza kuelezea hizo hatua. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Ni kabla ya mapumziko kweli nilikuwa nimesema, nilikuwa nimetumia kielelezo cha posa, nikasema tukitumia neno la Mungu ambalo Roho aliyeongoza uandishi wake, aliye mfundishaji mkuu, tukikubali.
Naam, naam. Ndio, ndio. Mm.
Nilikuwa ninasema tulipokuwa tunaenda chuo, tulikuwa tuna, nakumbuka
Unlearn.
Aha.
wakati fulani unakuta mtu huku tu umesoma sana roho ya unabii kiasi kwamba unajiuliza kwamba huko kwani chuo huko kuna kitu wanafundisha, labda tu mimi naenda nipate cheti watu wajue kwamba nimesoma na mimi, lakini mimi hamna lolote la kujifunza.
Mhm.
Na kweli ukienda umekakamaa, kila unaloelekezwa unataka kwenda ili ujifunze.
Uthibitishe.
Na unagoma zingine kabisa, ndio hawa nimeambiwa hawa wanapotosha watu.
Mm. Mm.
Lakini ili ujifunze, nenda umeachia Akili yako ipokee kile kinacholetwa.
Yeah.
Roho naye anataka tufanye sehemu yetu, tumruhusu Mungu, tumwambie nielekeze, nione, ili uone raha ya kuona ufunuo wa Roho.
Yeah.
Ndio.
Lakini kama umekaa unajihami, basi sasa Mungu hawezi kukushinikiza kuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo lakini unapomruhusu Roho anatumia neno la Mungu ambalo linafundishwa kufunua.
Mm.
Nilisema awali, kwanza anakufanya uone jinsi ambavyo dhambi ni mbaya
Ndio. Mm.
na namna ambavyo inatufikisha katika kifo, lakini pia anakuletea uzuri wa upendo wa Mungu upitao madhara ya dhambi na unaokupokea bila wewe kuwa hata umestahili, na kile Yesu anachofanya.
Mm-hmm.
Yani ule uzuri unaelezwa, unaelezwa, unaelezwa. Pastor, ulikuwepo Jomo Kenyatta University wakati fulani mtu mmoja aliongea mpaka mtu akalia.
Naam. Alikuwa Professor Dr. Sikwera. Yes.
Nakumbuka neno lile likisemwa kabisa likafunuliwa vizuri.
Yeah. Yeah.
Yaani unakuja kwa Yesu unalia.
Yeah.
Unasikia raha, unashangaa kwamba mbona umecheleweshwa.
Mm.
Roho anafunua, lakini Roho ataijenga ile imani kama tutamruhusu.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini neno la Mungu, tunamruhusu Yesu anaingia, lakini Roho anafanya kitu cha pili.
Yeah.
Anasema anawapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa kuna hatua ya kwanza ya kuamini ambayo nimesema Roho hutuwezesha kuamini kwa kutumia neno la Mungu, kwa kufunua uzuri wa Yesu na pendo lake.
Mm-hmm.
Lakini hatua ya pili, Roho hufanya kazi ya kutupatia uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Anakaa ndani.
Mm.
Kuanzia wakati huo sasa anatawala. Nimependa Warumi 8:16.
Mm-hmm.
Mwenyekiti, labda nitaisoma hii. Warumi sura ya 8 aya ile ya 16, anasema maneno haya: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Yaani Roho si kwamba tu anatusadikisha juu ya dhambi, kutufanya tuone dhambi kwamba ni mbaya, lakini tunapomruhusu hutupatia uhakika kwamba kwa kweli kwa imani tumekuwa watoto wa Mungu.
Mm.
Alafu anatukuza katika kutembea katika nuru ile ya Mungu. Kwa hiyo hatua ya kimsingi ni kwamba amini, lakini pia kwa kuamini Roho anakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Na mmoja aliwahi kuniuliza, sasa nitajuaje nimekuwa mtoto wa Mungu? Nikawa na taabu sana kueleza, lakini nikajitahidi kusema kwanza uamini.
Yeah.
Ndio. Mm. Mm.
Maana wengine huwa wanataka kuwe na hisia fulani ya ajabu ya kumfanya kwamba sasa kwa kweli kuna nguvu isiyo ya kawaida.
Mm. Msisimko fulani. Mm. Mm.
Hapana, unahitaji tu kuamini neno la Mungu limesema, na wewe anza kushangilia wakati ule.
Yeah.
Lakini kingine ambacho kinakuwa bayana ni kwamba utapenda mambo ya Mungu na utafurahia kuyatenda.
Ndio.
Ndio.
Mm.
Yaani utaona raha kutenda yale yaliyo ya Mungu, lakini kama matokeo ya kazi ya Roho.
Mm-hmm.
Anaianza kwa imani, lakini anaendelea kwa kuikuza siku hata siku. Unaendelea kumjua Yesu na kujitoa kwake Yesu zaidi na kuendelea kubadilika zaidi.
Mm.
Mwingine alisema sio kwamba utakuwa umebadilika usiku mmoja basi kazi inaisha.
Mm.
Unakuwa, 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 kila siku unaendelea kukua.
Mm. Mm. Ninashukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Mika, Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika alivyokuwa akieleza kwamba alivyokuwa anaenda chuo alidhani ya kwamba yeye anafahamu kila kitu. Nikasema ule ndio ujuvi wenyewe. Sasa tuendelee. Tuendelee. Sasa Mchungaji Tuvako, je, tunawezaje kushughulikia tatizo la ujuvi bila kupoteza ujasiri wetu katika Bwana?
Mm. Mm.
Na tunawezaje kuepuka kufanya kosa la Waisrael ambalo lilirekodiwa kwenye kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 13? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Pastor Mika amenikumbusha uzoefu ule wa Nairobi, ilikuwa JKU at Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology.
Ndio.
Nadhani ilikuwa mwaka 95.
Mm.
Na tukio lile nadhani kila mmoja wetu tuliokuwa mule hakuna aliyetoka bila kuguswa sana.
Mm.
Ni karibu ukumbi wote uliishia. Sijawahi uzoefu kama ule ambao kila mmoja aliishia kwenye machozi. Kila mmoja anajiona alivyopungua mbele za Yesu, na halafu kila mmoja anaanguka miguuni pa Yesu.
Ndio, ndio. Mm.
Naam, sasa ninapounganisha kile ambacho umeniuliza juu ya ujuvi, ujuvi hasa ni nini? Ujuvi ni ile hali ya kudhani kwamba unajua, kudai hali ya kujua, na kwa lugha ya Kiingereza neno ni presumption, hali ambayo sio imani, sio imani, lakini inafikiriwa kwamba ndiyo imani inayojengwa na hoja binafsi ya ule ujuzi mtu aliyokuwa nao, na ni dhahiri hiyo ndio inayoleta hiyo hali ya kutokuwa tayari kuondoa kile ulichojua ambacho yawezekana hakikuwa sahihi ili kupata kilicho sahihi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Sahihi.
Yaani inazuia unlearning ili ulearn, yani kuondoa ule ujuzi ambao haukuwa sahihi na kupokea ulio sahihi.
Ndio sahihi.
Sasa hiyo ndio ujuvi, eh? Na hii changamoto inakujaje na ilikujaje? Labda mwenyekiti, hili ni jambo ambalo ni changamoto kubwa sana hata wakati wetu leo.
Ndio.
Napenda kusema hili kwa kugusia vichache kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Ni changamoto pale ambapo tunataka kupima ukweli wa Biblia kisayansi, kihistoria, kisaikolojia, kifalsafa, kiakiolojia, kijiolojia. Unatumia zile namna za kisayansi za leo kupima ukweli wa Biblia ambao huenda haupimwi hivyo. Haya yanaweza kuwemo katika kujua ukweli, maana sayansi ya kweli inatoka kwa Mungu. Ndiye chimbuko la yote yaliyo mema na ujuzi ulio sahihi. Sasa kwa mazingira hayo, watu wa kidunia wanachunguza na kupima kwa kuanzia kwenye mashaka. Anaweka doubts, mashaka kwanza, ili ndio yamuongoze kuthibitisha kile anachotaka kukijua. Sasa kile tunachokiona katika somo la leo ni tofauti na mtazamo wa kidunia, na ndiyo maana ujuvi uliwazuia watu wa wakati wa Bwana Yesu kumkubali Kristo kwamba yeye ndiye Masihi. Nisome ibara mbili pale katika ukurasa 114 ambazo zilinigusa. Baadhi ya taarifa zinazosikitisha sana katika maandiko yote zinatokea kwenye Injili ya Yohana. Ni ipi? Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru ambaye ni Bwana Yesu Kristo alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Hiyo ni jambo la kusikitisha. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Niliona kitu fulani kwenye ukurasa 121. Na ninaomba nikisome kama kilivyo kwenye ibara yake ya kati ambayo inasema, cha kusikitisha, nuru na giza vinazidi kukanganywa leo. Kuna maana kinzani zaidi kuhusu kile ukweli ulicho. Kwa nini watu wanapendezwa zaidi na giza kuliko nuru ya kweli? Yesu anajibu swali hili la maana sana anaposema, na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hapo ananukuu Yohana sura ya 3 aya ya 19. Mwenyekiti, tusisubiri mpaka tupoteze fursa ya kukumbatia nuru.
Ndio.
Ni hatari sana. Na hivyo ujuvi unaweza kufikisha watu, unaweza kutufikisha katika kiwango cha kufikiri tuko sawa, kumbe tuko katika giza totoro. Na ndiyo maana tunataja hivi kwa ajili, maana hii ni mada. Hatuendi kwa sura, tunaenda kwa mada.
Kwa mada.
Sura ya 9 ya Yohana tuliangalia nyuma kidogo. Wapale wale Mafarisayo walipokuwa wanamsumbua yule kijana aliyezaliwa kipofu. Baada ya shughuli yote ya uponyaji, yule kipofu anasema, mimi sijui mengi, lakini nilikuwa sioni, sasa ninaona. Na walipomsumbua, sema huyu ni Masihi au la, akasema ninyi mjue wenyewe. Kwani nataka kuwa sehemu yake, wanafunzi wake.
Ama ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
Unajua hoja ya msingi Bwana Yesu aliyomalizia pale ilikuwa hii: huyu aliyekuwa haoni anaona.
Ndio.
Ninyi mnaodhani mnaona, upofu wenu, dhambi yenu inakaa.
Ujuvi unafikisha hapo, hakuna badiliko, ni hatari sana.
Ndio.
Lakini la mwisho kulingana na swali lako mwenyekiti ni hili ya kwamba je, zoezi la Hesabu sura ya 13 linatufundisha nini leo kulingana na mazingira haya ya tatizo la ujuvi? Walitumwa 12 kwenda katika nchi ile kupeleleza. Wamerudi, kura inataja kwa mazingira ya kawaida kwamba wengi wape. Wengi ambao ni 10 wakasema hatuwezi kuishinda nchi ile, kuna majitu, kuna lugha ambazo zilikuwa hasi
Inakula watu. Eti tulikuwa kama
Kama vipanzi.
kama panzi.
kama panzi.
Unafikiri Mungu aliyetaka waishikilie imani kwamba anawapa ile nchi, wamepindua ile imani na kuweka hasi kwamba hatupewi ile nchi, hatustahili kuipata, tu wadogo sana. Kwa lugha rahisi, Mungu wetu haiwezi ile nchi, wakati ndiye ameagiza waende.
Ndio.
Sasa wawili tu ndio wakasimama wakasema hapana, hapana, Yoshua na Caleb. Hiyo ni Hesabu sura ya 13. Sasa tunapoiangalia hii, mwenyekiti, nimalizie kwa kusoma kisehemu hiki. Walio wengi walitoa taarifa hasi kwenye ukurasa 114. Kuna majitu kwenye nchi, miji iliyozungushiwa kuta, silaha ambazo hatujapata kuziona, na majeshi yaliyofunzwa vizuri. Tofauti na sisi, tumekuwa watumwa kwenye nchi ya Misri na hivyo tuna uzoefu mdogo tu wa kijeshi. Wapelelezi 10 walipiga kura ya hapana, wakasimamia ushahidi mzito uliotokana na mtazamo wa kibinadamu. Wapelelezi wawili walipiga kura ya ndio kwa Mungu, wakisimamia katika imani yao katika uwezo usio wa kawaida wa neno la nani? La Mungu. Kitu gani niondoke nacho hapa? Kama neno la Mungu linavyosimama, sipaswi kwa namna yoyote kuwa na kutilia mashaka yeye aliye chimbuko la uzima. Na hivyo wanapokataa kwa ujuvi wao, kwa jinsi walivyodhani wanajua, walikataa chimbuko la uzima. Wawili waliosimama katika imani walikumbatia aliye chimbuko la uzima, na hivyo ndivyo tunapaswa kuwa.
Naam.
Yeah.
Asante sana Mchungaji Tuvako kueleza hasa kuhusiana na ujuvi. Nirudi tena kwako Mchungaji Mika kwamba ni ipi njia bora zaidi inayoweza kutusaidia kuweza kuepuka hali ambayo itakayotutia hukumuni, hivyo basi kuweza kukosa uzima ule wa milele. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Wakati pasta akizungumza amenitafakarisha sana. Nirejee kwa wale wapelelezi.
Mm.
Mungu alitaka waone kwamba wale watu ni wakubwa kweli, miji yao ni mikubwa, ingawa alitaka wajue kwamba kuona kule kunachofanya ni kuwaambia kwamba kwa kweli sisi hatuwawezi, ili wageuke wamwambie Mungu, sasa kama unatupeleka tupeleke, ila pale si unaona hatuwezi kabisa sisi.
Mm-hmm. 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 Yeah. Ndio. Ile hali ya kukubali udogo lakini kutegemea nguvu ya Mungu.
Mtu mmoja aliwahi kuzungumza juu ya amri za Mungu akasema namna hata Yesu alivyokuwa anazifafanua, alikuwa anazifanya ziwe ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Kimtazama mwanamke kwa kumtamani, mekwisha kuzini naye moyoni.
Eh. Yeah.
Lakini ili awaambie hizi ni ngumu kweli, zinawezekana tu kama mtaniruhusu mimi ndio niwafanyie.
Aha. Yeah. Aha.
Kwa hiyo mahala walipokosea ni kwamba walipoelekezwa wakataka kutumia njia zao, na ndio tatizo ambalo linajitokeza sana.
Yeah. Yeah.
Petro anaambiwa, anasema mimi nitakusaidia.
Yeah.
Sasa anaambia, lakini hii unavyoiendea sio hivyo,
Yeah.
Ndio.
mimi ndio natakiwa nikusaidie upite hapo.
Yeah.
Anasema hamna, nitashughulika.
Eh.
Na kweli anatoa sime, anakata mtu, lakini saa ikifika kijakazi tu anamfanya na anakana kwa kuapa.
Yeah. Yeah. Anapiga chini. Yeah.
Kwa hiyo mwenyekiti, umeniuliza swali limenirejesha kwenye fungu ambalo ninalipenda sana.
Ndio.
Sijui kama linasomwa mara nyingi, lakini liko karibu na lile fungu pendwa.
Mm.
Na hisi fungu pendwa katika Biblia na katika Yohana ni Yohana 3:16.
16. Yeah.
Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yeah. Ndio.
Chini yake kidogo mwenyekiti, chini yake kidogo pale Aya kama ya pili ina maneno pia pale.
Ndio. Naam. Mm.
Kwanza ngoja nisome hata hiyo ya juu yake. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Alafu anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Mhm. Ndio.
Alafu anaona kama watu hawataelewa, anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Mhm. Mhm. Mm.
Mwenyekiti, hapa ndipo penye shida yetu.
Mm.
Ndio. Mm.
Shida yetu ni kwamba Yesu ametamkwa kwamba yeye ni chimbuko la uzima, lakini tena ametamkwa kwamba ni nuru.
Mm.
Naam.
Ni nuru. Sasa hii swala nuru linatuletea dhana ya giza.
Mhm.
Na unajua ukitazama kama ambavyo hata imesomeka kwenye Biblia, inahusiana na matendo.
Mm.
Kuna aina ya matendo ambayo ni maovu yanaitwa matendo ya giza, na kuna matendo ambayo ni mema yanaitwa ya nuru.
Ndio. Ndio.
Na wazo ni kwamba nuru ikija, wale wa giza hawapendi. Kama unaenda kuiba ungependa uende kukiwa na giza.
Ndio.
Mm. Mm.
Lakini kama mwanga unatokea hivi au mtu akitokea akamulika ghafla unakuwa yani na uko kwenye au unafanya mambo mengine ambayo yanataka giza.
Alafu kwenye wizi umekwisha. Yeah.
Na ndio mfano unaozungumzwa hapa.
Mm.
Ukitaka kuleta kwa karibu zaidi ni kwamba ukitazama kwa kutumia kielezo cha viongozi wa dini wa wakati ule,
Yeah.
Ndio. Mm.
walikuwa wanatumia dini kujinufaisha na kupotosha kusudio zima la Mungu.
Yeah.
Yesu akaja ili anyoshe. Kwa kunyosha anawakata, anawanyima masilahi, mapato yao waliozoea, heshima zao za bandia walizozoea. Kwa hiyo ghafla wanamuona kama ni adui ambaye anakuja kukata.
Mm.
Na mtu anatumia, yule mama mmoja alikuwa na sijui ni akina nani walikuwa wanamtumia binti yule kama mwaguzi.
Mm.
Paulo akageuka akamkemea kumtoa.
Ndio.
Na alipomtoa wale wakakasirika, ikabidi akina Paulo wachapwe.
Ndio.
Kwa hapa kinachozungumzwa ni kwamba Yesu anatutoa kwenye giza,
Mm.
Ndio.
kwenye matendo ambayo mwisho wake ni uangamivu wetu.
Mm.
Lakini napenda Yohana 3 mstari wa 18 nasema hii, amwaminie Yesu hahukumiwi,
Mhm.
Mm. Mm.
asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Ndio.
Inaweza kuwa na maana nyingi pana, lakini labda kwa maana hii ya Yohana kwamba Yesu amekuja ndiye daraja letu, na tukimwamini tunapitishwa kutoka kwenye daraja ile kutoka katika laana ya dhambi na kuingia uzimani.
Mm. Mm.
Mm.
Tukikataa hakuna namna ya kuvuka.
Mm.
Tendo letu la kukataa tayari ni kwamba tumeshajiweka upande huu.
Yeah.
Ndio.
Na unaona Yohana anasema ni kwamba amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini lile jina.
Naam.
Mm. Mm.
Mahala fulani Biblia inasema Yesu ndio jina pekee walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Mhm.
Ukilikataa maana yake ni kwamba utakufa kwa dhambi zako.
Mhm.
Ndio. Ndio.
Ukilikubali maana yake dhambi zako zinahamishwa kutoka kwako zinaenda kwake. Unapewa uzuri wa Yesu, unawezeshwa kuanza kutembea katika nuru na kubadilika kuishi sawasawa na neno la Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Yohana anachotuambia ni kwamba shida hapa sio wingi wa dhambi, ni kukataa kuamini.
Mhm. Mhm.
Nadhani anachokaza ni kwamba lazima dunia ijue ujanja wetu wa kuokolewa ni kukubali kumwamini Mungu kwamba ametutengenezea njia ya kuokoka na tujisalimishe kwake.
Amina.
Na wali maelekezo ya Mungu yako bayana.
Ndio.
Lakini kazi kubwa ya shetani kutujengea mashaka. Ngoja nitoe mifano miwili alafu nitanyamaza mwenyekiti. Kwa kifupi nadhani. Cha kwanza, Edeni.
Mhm.
Ndio.
Mungu kaweka bustani nzuri pale, kawaelekeza Adam na Hawa matunda ya kula, na ile nyingine akawaambia wasile.
Mhm. Mhm.
Lakini nyoka akaja
Mhm.
akamwambia, akawajengea mashaka.
Mhm.
Yaani alichofanya ni kuambia kama ameambia msile.
Aha.
Yo, kuna vitu hapa anawanyima.
Mhm.
Mkila ile mtakuwa kama yeye. Anachofanya ni kujenga mashaka juu ya neno la Mungu.
Yeah.
Ndio.
Na Mungu katika uajabu ambao unanishangaza mimi, alikuwa tayari kuruhusu ariski, ahatarishe jina lake kwa kuruhusu miaka hii tuliyoipita Kwa ajili hiyo tu, kwa jinsi alivyokuwa transparent, hana kificho, ni mwema na wema wake anataka kila mmoja ajiridhishe.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nyoka akawadanganya, Hawa wakakubali, Hawa akafikiri kwamba kweli ni kitu kizuri. Na nafikiria akaona sasa, lakini inawezekana kweli, eh? Ndio maana unaona nyoka akala hili tunda, labda ndio maana leo hata anaongea. Akachukua akala. Alikosa kuamini. Ellen White anasema kwamba yani jinsi Mungu anavyotuokoa ndio ile ile moja. Yani siri ni kwamba tuamini. Dhambi ya bustani ya Edeni msingi wake ulikuwa ni kukosa imani, kujengewa mashaka juu ya Mungu.
Ndio, ndio.
Leo shetani anachofanya ni atujengee mashaka juu ya neno la Mungu, na hasa juu ya kile ambacho Mungu amefanya katika msalaba kwa ajili ya wokovu wetu.
Yeah.
Yesu aliingizwa kwenye jaribu hilo hilo, ana siku 40 hajala. Joka yule yule anamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, fanya haya mawe yageuke kuwa mkate. Kwani alihitaji kweli hayo ndio ajue kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Yeye alijua ni mwana wa Mungu. Alikataa. Yesu alitumia neno la Mungu kusimama.
Yes.
Labda unaona Biblia inasema neno la Mungu lijae sana ndani yenu, na tukimruhusu Roho atatusaidia kusimama imara. Leo tunachojifunza namna ya kuepuka hukumu ni kuamini na kujisalimisha kwa Mungu, na tutanufaika tu.
Amen.
Tukikataa tumejiingiza katika matokeo yale ambayo ningesoma Yohana 8 mstari wa 24 kama fungu la nani hapa. Mbona nimesoma mafungu mengi, lakini ili moja tu mwenyekiti. 24, Yohana 8:24 anasema, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Nimewaletea daraja hili hapa. Mking'ang'ana kwamba mna njia nyingine, na wahakikishia hamtavuka. Nitakusema eti hamtatoboa. Sijui.
Asante sana Mchungaji Mika. Nirudi tena kwako Mchungaji Tuvako tunapofikia ukingoni kabisa wa somo letu. Na Mchungaji Tuvako, unajisikiaje unapotafakari ujio wa Kristo ile mara ya kwanza kwa ajili yetu sote? Karibu sana.
Nakushukuru mwenyekiti, nitaje kwa muda huu ni kwa ufupi kama ifuatavyo kwamba ninajisikiaje?
Ndio. Ndio, ndio.
Ninajisikia kufadhiliwa kwa namna nisivyostahili. Kwa nini? Niende kwenye ukurasa 116, nimwalike pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji mwenye mwongozo huu kuiangalia sehemu hii, na nina ibara kama mbili pale ambazo ni muhimu sana. Moja ni ile nukuu ambayo imechukuliwa kwenye Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 25 isemayo, Kristo alitendewa stahili yetu ili tuweze kutendewa kama anavyo au alivyostahili.
Ndio.
Alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu ambazo hakuzitenda ili tuweze kuhesabiwa haki kwake yeye kwa haki yake ambayo haikuwa haki yetu. Alikufa kifo ambacho kilikuwa stahili yetu ili tuweze kupata uzima ambao ulikuwa ni wake. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kujishusha kuvaa ubinadamu, Kristo alifunua tabia ambayo ni kinyume na tabia ya shetani, na kwa namna hiyo alijishusha sana hadi kufedheheshwa ili sisi tustahili heshima ambayo haikuwa stahiki yetu. Ninapomalizia hili mwenyekiti, somo la juma hili limenifundisha, linatufundisha sio tu kule kujisikia kuguswa na kafara ya Kristo, lakini kutambua kwamba hatupotei kwa sababu tu tumekuwa watenda dhambi leo.
Ndio.
Tunapotea kwa sababu ya kukataa msamaha wa dhambi. Tukisalimisha nia zetu, nafsi zetu kwa Kristo, yeye ni mwaminifu hata kutusafisha kutoka katika udhalimu wote, na yeye anabadilisha maisha. Ni chimbuko la uzima, tena uzima wa milele.
Ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Lakini pia ni kushukuru pia Mchungaji Mika kushirikiana nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia na katika somo hili la 9, chimbuko la uzima. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, ninakutakia baraka za Bwana. Naendelea kuweza kusikiliza na kutazama vipindi mbalimbali kutoka Hope Channel Tanzania. Na kwa sasa basi nikuombe Mchungaji Mika uweze kutufungia somo letu kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, Tunakushukuru Baba kwa fursa hii ya kutafakari neno lako. Sante Baba kwa ufunuo huu wa pekee juu ya jitihada yako ya kutuokoa. Sante kwa Yesu ambaye ni chimbuko la uzima na kile alichofanya katika msalaba na kile ambacho tangu wakati huo hata kabla hata hajaja amefanya kwa ajili ya kutuvuta ili tutoke katika dhambi tuingie katika uzima.
Amen.
Ninaomba Baba, ikiwa tulikuwa hatujaamini kiasi cha kujisalimisha kwako kwa ajili ya somo la leo, tusaidie kufanya hivyo.
Amina.
Tusaidie kutokuendelea kuteseka katika dhambi na kudhani kwamba tumelaaniwa na kwa hiyo hakuna njia. Tuonyeshe kwamba msalaba umetengenezwa na ni njia ya wokovu wetu. Na tusaidie tuwe njia kuwasaidia wengine ambao wako katika dhambi kukukimbilia wewe na kuokolewa na kuwa chombo cha kuokoa wengine, katika jina la Yesu, amina.
Amina.